Njema kabisa, habari ya utokako?
Ni njema, sio hapa studio.
Ni njema kabisa, karibu sana katika meza ya busara. Na wajisikiaje?
Asante sana, niko vizuri, najisikia vizuri kuwepo kwenye kipindi cha meza ya busara leo.
Ndio.
Ya, na kama ulivyotambulisha, mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya biashara na fedha kupitia majukwaa ambayo nayatumia. La kwanza inaitwa The Business Talk, lingine inaitwa The Business Magazine. Ndio majukwaa mawili ambayo sana sana nayatumia. Kwa hili The Business Talk ni ambapo kuna video na sana sana ni kwa mfumo wa picha.
Ndio.
Ehe, lakini The Business Magazine huko ni maandishi, kwa ni majarida ambayo wanayatoa karibu kila mwezi kuhusiana na elimu ya fedha na biashara. Yeah.
Kwa hiyo hili ni kama jukwaa moja, isipokuwa namna ya uwasilishwaji wake ndiyo inatofautisha majina ya kila jukwaa.
Yes, kabisa. Utofautishaji ndo unatofautisha, uwasilishaji unatofautisha.
Ndio.
Yeah.
Na huwa ni kila wiki ama kila baada ya muda gani ambapo tunaweza kupata haya maudhui sasa?
Okay. Kwenye The Business Talk huku ni kila wiki. Kila wiki maudhui haya yanakuwepo kule, lakini kwenye The Business Magazine kwa sababu ni jarida ambalo linakuwa kidogo na kurasa nyingi nyingi, unakuta mpaka 20, 20 na ngapi. Kwa hiyo inahitaji kidogo muda wa kuandaa, inakuwa karibu kila mwezi sasa. Ehe, au wakati mwingine inaweza ikaruka labda mwezi mmoja kutokana tuna uhitaji, then mwezi unaofuata inatoka. Na kama huu mwezi wa 8 kuna jarida lipo tayari.
Ndio.
Ehe, baada tu ya muda fulani litatoka na lenyewe tena.
Na majukwaa haya yanapatikana wapi sasa? Mtu anaweza kujiuliza.
Majukwaa haya yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Yes, kwenye The Business Talk kwenye peji zangu za Facebook. Ehe, ambapo natumia jina la Chilambo Gervas. Lakini kwenye Instagram natumia The Business T. Yani ni The Business afu kuna T pale. Ehe, lakini TikTok The Business Talk. Hayo ndo majukwaa matatu makubwa, na YouTube sana sana pia, lakini kwa ajili ya The Business Talk peke yake huku huwezi kukutana na magazine. Magazine mara nyingi ni kwenye hizi zingine ambazo nimezitaja. YouTube ni The Business Talk pia hivyo hivyo. Kwa hiyo hayo majukwaa ndo ambapo hizi shughuli zote zinafanyika.
Na tuanzie hapa. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na uhuru wa kifedha.
Naam.
Inaweza kama mtu akaanza kujiuliza uhuru wa kifedha ndio nini, ama mtaalamu leo anataka kutuambia nini hasa kuhusiana na uhuru huu wa kifedha?
Sawa. Uhuru wa kifedha ni kauli ambayo huwa inasikika sana, hasa kama ni mtu ambaye unapenda kufuatilia masuala ya fedha mitandaoni, kwa wataalamu maeneo mbalimbali. Ni kauli ambayo ni maarufu na inasikika sana.
Ndio.
Lakini hilo neno lenyewe uhuru wa kifedha ukiliangalia lina maneno mawili makubwa humo ndani. Kuna uhuru, lakini pia kuna fedha.
Ndio. Fedha.
Sasa uhuru wa kifedha ukiliunganisha ni kwamba uwezo wa kufanya maamuzi yanayohusiana na fedha bila kuwa na kikwazo chochote. Uwezo wa kufanya maamuzi ya kifedha bila kuwa na kikwazo chochote. Kikwazo kinaweza kikawa muda, kikwazo kinaweza kikawa mazingira, kikwazo kinaweza kikawa hali yoyote ile ya maisha ya wakati huo. Kwa hiyo uhuru wa kifedha ni pale mtu ambapo anafikia kwamba anaweza akafanya maamuzi yoyote kuhusiana na fedha bila kuwa na kikwazo chochote kile. Lakini pia vile vile maana nyingine, kuwa na kiwango cha pesa ambacho kinazidi matumizi yako ya kila siku. Yaani kwamba matumizi yako ya kila siku hata utumie vyovyote vile uwezavyo bila kuwa na kikwazo chochote, bado kipato chako kinazidi yale matumizi. Mtu mwenye kiwango hicho anaweza kusemwa kwamba ana uhuru wa kifedha.
Yaani kinachopatikana ni kingi kuliko kinachotumika.
Sawa sawa, kikubwa kuliko kinachotoka. Yeah. Lakini tukiendelea kidogo pia, neno uhuru peke yake.
Ndio.
Neno uhuru ni kwamba uhuru ni tuseme uwezo wa kufanya maamuzi. Ni uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa na mtu yeyote, ni uhuru. Lakini fedha peke yake pia, fedha ni nyenzo ya mabadilishano. Yaani una shati, Mr. Tito unataka kuniuzia shati, mimi nakupa pesa, unanipa shati. Shati ulilonipa ni thamani ambayo mimi nimeamua kuilipia kwa pesa. Kwa hiyo ninapokupa pesa ni uthibitisho wa thamani ulioitoa. Inatumika kama nyenzo ya mabadilishano au uthibitisho wa kubadilishiana thamani. Hiyo ni pesa. Sawa. Kwa hiyo pesa yenyewe kama ilivyo ni inahitaji pia kuzungumziwa kabla mtu atakuelewa uhuru wa Kifedha. Pesa yenyewe kama yenyewe inajitegemea, kuelewa namna gani inafanya kazi, ni nini hasa, inafanyaje kazi, inazalishwaje, inawezaje kuongezwa, inawezaje kuwa managed, tunasema, yani unawezaje kuitunza na kuiendesha pesa peke yake. Lazima uelewe hivyo kabla ya kufika kwenye uhuru wa kifedha. Yeah.
Basi mimi pasipo na kupoteza muda, hebu nikukaribishe utuambie kwa kina, utufafanulie kwa kina kuhusiana na huu uhuru wa kifedha. Karibu sana.
Asante sana. Sawa, kwa msikilizaji wa kipindi cha Meza Busara kutokea popote pale unaponisikiliza sasa hivi, tunapoongelea uhuru wa kifedha tunaongelea kwamba uwezo wa kufanya maamuzi ya kifedha bila kuwa na kikwazo chochote kama nilivyosema hapo mwanzoni. Sasa chochote kile ambacho kina uwezo juu yako au kina uwezo wa kukutumikisha, hicho wewe ni mtumwa kwake. Yaani mfano tuseme umeajiriwa au unafanya kazi sehemu ambapo mtu amekupa nafasi yoyote ya kufanya kazi. Mwenye maamuzi ya nini utafanya wakati gani au lini ni yule ambaye amekupa hiyo nafasi. Au mfano mwepesi sana nichukulie, Tanzania ni nchi ambayo imewahi kuwa kwenye utumwa. Sawa, kulikuwa kuna wakoloni miaka ya huko nyuma, na kitendo cha sisi kuwa kwenye utumwa, manake wakoloni walikuwa wanaamua sisi tunafanya nini, maisha yetu yanaendaje, hata maamuzi tunayochukua yalikuwa yanaamuliwa na wao na sio sisi wenyewe. Kwa hiyo pesa, kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi kwamba pesa anaweza akawa mtumwa mzuri, lakini ni bosi mbaya. Kwamba pesa akiwa kwenye usukani akakuendesha wewe ni bosi mbaya sana, ni bosi katili. Lakini pesa akiwa mtumwa ni mtumwa mzuri, maanake unaweza ukamwelekeza kufanya chochote na akakutii. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuangalia leo ni kwamba tuhame kutoka kwenye pesa kuwa bosi wako kwenda kwenye pesa kuwa mtumwa wako. Yaani ahame kutoka kwenye kukuendesha aje kwenye kuendeshwa na wewe. Ndio tunachotaka kwenye uhuru wa kifedha. Sasa uhuru wa kifedha unaufikiaje? Kabla ya kuufikia uhuru wa kifedha wenyewe, lazima uelewe fedha yenyewe ni nini. Lazima ujue kwa nini fedha, kwa nini ipo, ina matumizi gani, inaendeshaje, operation zote za fedha. Sasa fedha, kama niliposema hapa mara ya kwanza, fedha ni nyenzo ya mabadilishano. Kama una noti yoyote ile hapo ulipo imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 2000, fedha halali kwa malipo ya shilingi. Kwa kumbe fedha ni kwa ajili ya malipo. Sasa unalipa kwa ajili ya nini? Unalipia thamani au kutatuliwa tatizo au uhitaji fulani. Ulikuwa na uhitaji, ulikuwa na njaa, let's say, ulikuwa labda una uhitaji wa kununua nguo, ulikuwa na uhitaji labda wa kupata huduma yoyote. Baada ya kupewa hiyo huduma ulitoa fedha. Kwa ile fedha ni kwa ajili ya malipo, ni nyenzo ya mabadilishano. Kwa hiyo kumbe fedha huwa inatokea pale ambapo mtu anatengeneza sababu ya kulipwa. Kwa hiyo kama haujatengeneza sababu ya kulipwa, hustahili kuwa na fedha. Lazima kwanza uwe na sababu ya kulipwa. Tutafika huko, sababu za kulipwa unazitengenezaje. Lakini fedha ni nyenzo ya mabadilishano. Manake leo tukiamua mimi na wewe Mr. Tito kwamba ukaamua kuniuzia kitu, lakini tukaamua kuanzia leo tusitumie noti, tutumie tu karatasi tuliandike kwamba ili ni 5,000, na mimi na wewe tukakubaliana ili ni 5,000. Kuanzia siku hiyo hilo karatasi ni hela. Kwa sababu gani? Ni nyenzo tu ya mabadilishano ya malipo ambayo tumekubaliana. Ukirudi miaka mingi nyuma, pesa ya karatasi haikuwepo. Watu walikuwa wanatumia dhahabu kama njia ya kubadilishana thamani. Kwa nini? Ilikuwa ni kwamba umenipa labda mbuzi au ng'ombe, tunakagua kwamba hawa labda ni sawa sawa na kiwango fulani, labda walikuwa wanaita talents of gold, sawa, au talanta za dhahabu. Kwa tunakubaliana kwamba hii ni kiwango fulani cha dhahabu, kwa nakupa. Lakini baadaye ilifika ni kwamba unajua dhahabu inatengenezwa kwenye yale madude fulani makubwa makubwa kama ya sabuni fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni mzigo watu kutembea nayo. Kwa hiyo ikatengenezwa store, mahali fulani pa kuweka, wanatunza dhahabu, alafu unaandikiwa check kwamba hii check ni sawasawa na kiwango cha dhahabu ulionayo. Unaona? Kwa hiyo unatoka, unaweza ukaenda kufanya manunuzi popote pale, lakini unawaonyesha ile check kwamba mimi nina kiwango fulani cha dhahabu na hii bidhaa yako labda ni kiasi fulani kwenye ile dhahabu nilionayo. Kwa hiyo yeye anachukua ile check kama uthibitisho. Akitoka anaweza kaenda pale ambapo ulitunziwa dhahabu na akapewa. Unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa njia ya mabadilishano. Lakini kadiri siku zilivyoenda, watu wakaona kwamba kwa nini tuendelee kutumia hii kwamba gold standard, Na alikuwa ni rais mmoja anaitwa Richard Nixon wa Marekani, ndo aliondoa hiyo gold standard kwamba kuwa na pesa kulinganisha na dhahabu. Baadaye pesa ikajitegemea yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi pia tumeona pia kutokana na masuala ya teknolojia, mifumo ya kipesa inabadilika. Sasa hivi sio mpaka ushike pesa mkononi, lakini pia sio hizi tu ambazo unazitumia. Sasa hivi watu wanaweza kulipia bidhaa hata kwa cryptocurrencies. Unaweza ukalipia viatu kutoka Marekani kwa bitcoins, unaweza ukalipia kwa Ethereum, unaweza ukalipia kwa cryptocurrencies nyingi nyingi. Sawa. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba pesa sio, tunapoongelea pesa sio tu hizi karatasi.
Hizo zote umetaja, inawezekana kwa mtu mwingine kani misamiati migumu sana kuielewa.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni nini hicho?
Ehe, hizi tu wanaziita sarafu digitali.
Ah, okay.
Ehe, yani ni sarafu ambazo zinaendeshwa na mifumo ya teknolojia tu, manake hazishikiki hivi, sio kama hizi ambazo unasema labda kwamba ulikuwa na 10,000 ukaiweka M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money alafu ukaanza kuitumia vile. No, hizi ni sarafu digitali zinatengenezwa kwa kompyuta na ni mifumo ya kipesa ambayo imekuja hivi karibuni, imekuwa maarufu sana na watu kadhaa tayari wanaitumia. Kwa pesa inaweza kubadilika vyovyote vile, kwa sababu tu ni nyenzo ya mabadilishano, kwa hiyo inaweza kubadilika. Kama vile ambavyo nilikwambia mwanzo, mimi naweza nikaandika kwenye karatasi 5,000, wewe ukikubali kwamba ni 5,000, kuanzia siku hii ni hela. Umenielewa mpaka hapo? Ya, kwa hiyo ni pesa kwa ufupi. Sio kama kuna swali mpaka hapo kwako, tunaweza kuendelea. Sawa. Sasa tukiongelea uhuru wa kifedha, manake sasa tunaongelea uwezo wa mtu ufikie hatua kwamba unaweza ukafanya maamuzi ya kimaisha ya aina yoyote bila kuzuiliwa na kipato chako. Unaweza ukaenda popote, unaweza ukala chochote, unaweza ukavaa chochote, ukafanya mradi wowote bila kuzuiliwa na pesa au kiwango cha pesa ulichonacho. Kutokuwa na kiwango sahihi cha pesa au kiwango kinachotosha cha pesa kinaweza kukuzuia kwenye mambo mengi sana. Tuchukulie mfano, unatoka hapa unaenda Mwanza. Mtu mwenye kiwango kikubwa cha pesa anaweza akaamua apande ndege kwa mfano, na hiyo itaamua anafika saa ngapi, itaamua hata yale masuala ya uchovu wa safari na nini, yote hayo huyo mtu anaweza kuyasolve kwa sababu tu ya kiwango cha pesa anachoweza kumudu. Lakini mtu mwingine ambaye hauna kiwango cha pesa kinachotosha, utatafuta basi, na basi tutaongelea zaidi ya masaa 18 barabarani. Uchovu huwezi kukwepa, kero za barabarani huwezi kukwepa. Wakati wewe unaongelea masaa 18, mwenzio masaa 2 yaliyopita alishafika. Nini kinatofautisha hapo? Uhuru wa kifedha. Mwenzio ana uwezo wa kifedha, anaweza kufanya maamuzi yoyote yale ya kumrahisishia maisha kuliko wewe ambaye una kiasi kidogo zaidi. Lakini vile vile kuna mtu sasa hivi leo ni tarehe 10, tukikufuata tukikwambia tunahitaji 10,000 kutoka kwako, utatuambia mpaka mwisho wa mwezi. Kwa nini mpaka mwisho wa mwezi? Manake kiwango cha pesa ulichonacho hakikuruhusu wewe kufanya maamuzi ya kutoa pesa muda wowote kwenye mwezi. Unasubiri wakati fulani ndio uweze kutoa kiasi fulani cha pesa. Lakini vile vile unaweza ukawa mahali fulani unahitaji kula. Niseme sasa hivi kuna mtu kwa unyenyekevu wote, unaweza ukawa labda tuseme maeneo ya Posta kule, si ndio? Serena labda uko wapi, ukiwa na njaa utavumilia mpaka utoke hilo eneo. Huwezi kula huko. Kwa nini? Chakula hakipo? Kipo.
Kipo.
Lakini chakula bei inayouzwa haiendani na kilicho kwenye mfuko wako. Kwa hiyo unakula kwa kulingana na mfuko wako, sio unakula unachokitaka. Kwa hivyo vyote ni vinakubana wewe kufanya maamuzi unayotaka kwa sababu ya kiwango cha pesa. Kwa uhuru wa kifedha ukiuangalia unamgusa kila mtu, kijana, mzee, haijalishi uko umri gani, unakaribia kustaafu, bado upo kazini, ni mfanyabiashara, popote pale ulipo, uhuru wa kifedha ni mada ambayo inakugusa sana. Sasa nataka tuanze hapa kama nilivyosema kwamba nataka tuongelee namna ambavyo mtu unaweza ukatoka kuitoa pesa kuwa bosi wako, kuileta pesa kuwa mtumwa wako. Tuchukulie ukiwa unatoka hapa Mr. Tito, labda unaenda sehemu ambayo unaweza ukafika kwa gari. Tufanye unaenda Kariakoo, unatoka Afrikana unaenda Kariakoo. Mfano tu wa kufikirika. Unapoenda Kariakoo kuna njia tatu, sawa, za haraka haraka tuseme. Tuseme unaweza ukapanda basi, daladala kawaida, ni sawa? Unaweza ukapanda bodaboda, sawa? Lakini tuchukulie labda mfano mwingine, labda tuseme unamiliki helikopta, unaweza ukapanda, si ndio? Kwenye hizi njia zote tatu, zote hizi tatu, kufika utafika, lakini muda utatofautiana na gharama itatofautiana. Ndivyo ilivyo ambavyo mtu unaweza kufikia uhuru wa kifedha.
Kutokea hapa ulipo sasa hivi kufikia uhuru wa kifedha kuna njia ya kufika, lakini njia utakayotumia itaamua moja, muda; mbili, gharama utakayotumia. Na sasa uzuri ni kwamba gharama itakavyokuwa kubwa ndo muda utapungua. Sisi tunakubaliana. Mtu wa bodaboda atawahi kufika, lakini atalipa pesa nyingi kuliko mtu wa daladala ambaye atachelewa analipa pesa kidogo. Kwa hiyo kutoka hapa sasa hivi tulipo, ambapo pesa anatuamulia cha kufanya, kufika kwenye hatua ambayo sisi tutaiamulia cha kufanya, kuna njia za kufika, lakini njia hizo zinaamuliwa gharama na muda. Na anayeamua gharama na muda ni njia yenyewe, wewe uamui, wewe unaamua kwenye kuchagua njia, ila njia yenyewe kwenye swala la gharama na muda inajitegemea. Sasa kuna njia mbili kubwa ambazo watu wengi wanazitumia kutoka hapa kwenye point A ambayo mtu hana uhuru wa kifedha kufika kwenye point B ya uhuru wa kifedha. Njia kubwa mbili sana ambazo zimezoeleka duniani. Na of course kuna njia tatu, lakini lazima zianzie kwanza kwenye mbili kabla ya kufika kwenye ya tatu. Ya tatu inategemea hii ya kwanza na ya pili. Njia ya kwanza wengi wanatumia inaitwa biashara. Njia ya pili inaitwa ajira. Sawa? Njia ya kwanza ni biashara, ya pili inaitwa ajira. Kwamba mtu anaamua kwa kuwa mimi nataka kufikia uhuru wa kifedha au nataka siku moja nifanikiwe kifedha, niwe tu na mafanikio ya kifedha, anaamua kuanzisha biashara. Inawezekana akaamua kuanzisha biashara labda kuwa kampuni, au anaamua tu kujiajiri, ana ujuzi fulani, anaamua autendee kazi, atumie huo kutatua matatizo ya watu, kutatua uhitaji fulani wa watu, alipwe pesa na kutokea hapo aendelee kutengeneza maisha yake. Mwingine ameamua kufanya nini? Kuajiriwa, amepata nafasi ya kuajiriwa. Hizo zote ni njia mbili kubwa ambazo mtu anaweza akazitumia. Lakini kwenye njia ya kwanza ya biashara, biashara kwa namna fupi sana ni kutatua matatizo ya watu kwa malipo fulani. Kwenye ajira ni kutatua matatizo hivyo hivyo kwa malipo fulani, lakini wewe usio, ambayo wewe hujayapanga. Kwenye ajira wewe huamui malipo, anayeamua malipo ni aliyekuajiri. Kwenye biashara wewe unaamua ulipo shilingi ngapi kwa suluhu ambayo umeileta. Kwa hiyo ni njia mbili tofauti hizo. Njia ya tatu inaitwa uwekezaji. Lakini uwekezaji inategemea hizi njia mbili za mwanzo ambayo ni ajira na biashara. Kwa sababu kuna mtu ambaye hata sasa hivi unaweza ukaniuliza, sasa unaniambia niwekeze. Nawekeza kwenye nini? Yaani nawekezaje? Na hela yenyewe sina ya kuwekeza. Napata wapi hela? Kwa hiyo kuna mahali pa kuanzia. Manake ajira au biashara kwanza, alafu kutoka hapa sasa ndo mtu anaweza akaenda kwenye nini? Kwenye uwekezaji. Sawa? Ehe. Sasa tukianza kwenye biashara yenyewe kama yenyewe. Biashara kwa kifupi kama nilivyosema, unatatua matatizo, lakini unatatuaje matatizo? Unatatua matatizo kwa kuleta suluhu fulani. Yaani unaleta suluhisho la matatizo ya watu au uhitaji wa watu. Na unapoleta suluhu au uhitaji, hilo suluhu inakuwa kwenye namna mbili. Ni aidha unaleta bidhaa au huduma. Sawa? Unaleta bidhaa au huduma. Au kwenye nchi zilizoendelea wenzetu wanaleta mpaka idea. Yaani idea tu ina uwezo wa kumfanya mtu apate hela. Wakati mmoja niliwahi kusikia story ya mtu anaitwa Dr. Elmer Gates. Elmer Gates ni mtu ambaye alikuwa anauza kitu kinaitwa intellectual property. Alikuwa na ideas ambazo anaenda kuzitafutia patent, yani umiliki. Zile idea baadaye alikuwa anaenda kuzipitch kwenye makampuni na anaziuza. Kwa hiyo unakuta kuna CEO wa kampuni fulani ameipenda idea, anainunua ile idea kutoka kwa huyo mtu. Kwa hiyo kwenye mataifa yaliyoendelea hii ipo sana, mtu anauza ideas zake. Kwa hiyo biashara ni hiyo, kuuza bidhaa au huduma au wazo kwa makubaliano ya malipo fulani, na anayeamua alipo shingapi ni wewe unayetoa hiyo suluhu au unayetoa hilo suluhisho la matatizo au uhitaji fulani. Hiyo ni kwenye biashara. Kwa mtu anaweza akaamua kwamba biashara mimi ndo njia yangu ya kufikia kwenye uhuru wa kifedha. Kutoka hapa sasa hivi nilipo mpaka kufika kwenye uhuru wa kifedha nitumie njia ya biashara. Sawa? Mtu mwingine anaweza akaamua atumie ajira, kwamba mimi kupitia ajira huku ndo nitafika kwenye nini? Uhuru wa kifedha. Sasa utofauti kati ya hizi njia mbili mkubwa ni kwamba kama nilivyosema, njia unayotumia inaweza ikaamua muda, sawa, lakini inaamuaje muda? Kwa sababu ya gharama ambayo umefanya nini, umelipa. Kwenye biashara ni njia ambayo inaweza ikakufupishia muda, lakini gharama ni kubwa sana. Kwenye ajira ni njia ambayo Ni kama vile ndo mfano umetoka Afrikana umeenda Kariakoo, lakini umeamua kutumia basi. Hiyo pia ni njia, lakini kufika itatofautiana na mtu wa biashara. Sawa. Sasa njia ya tatu nilikuwa nasema ni uwekezaji. Uwekezaji ni pale ambapo mtu ameweza kujitengenezea kipato cha kiasi fulani kutoka kwenye biashara au ajira anayofanya, halafu akaingiza kwenye njia ya uwekezaji. Njia ya uwekezaji ni pale ambapo unaiweka hela ikufanyie kazi. Sawa, kiasi fulani cha pesa umekiingiza kwenye mfumo fulani ambao unaweza ukakufanya nini? Kwa kuzalishia. Siku zote pesa kazi yake kubwa sio kutumia. Pesa kazi yake kubwa ni kufanya pesa zingine zije. Ehe. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi kwamba kazi ya ajira au kazi ya biashara ni kukuzalishia pesa. Kazi ya pesa ni kukununulia assets. Kazi ya assets ni kutengeneza utajiri. Kazi ya utajiri ni kukuletea uhuru. Sawa? Manake anasema business au ajira tunasemaje, employment, sio? Employment creates money. Money creates assets. Assets create wealth. Wealth buys you freedom. Kwa uhuru unatokana na nini? Na wealth. Lakini wealth ni matokeo ya nini? Ya kuwa na assets. Assets nini? Ni mali ambazo zinakuletea wewe fedha. Kwa hiyo manake hizi njia zote zinaingia kwenye mambo haya matatu. Cha kwanza, hizi njia zinakutengenezea pesa. Cha pili, hiyo pesa unaimanage ili ununue assets. Assets zinakuletea utajiri. Utajiri unaweza kukupa uhuru wa kufanya maamuzi na pesa wewe unavyotaka. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo matatu nimeyataja sasa hapa. Cha kwanza ni kwamba ajira au biashara itakutengenezea pesa. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hii pesa unaimanage vipi sasa. Na ndo kama nilivyosema kwamba pesa kazi yake ya kwanza sio kuitumia. Pesa kazi yake ya kwanza ni kuizalisha. Unazalishaje? Kwa kununua assets. Assets ni nini? Assets ni vitu ambavyo kila baada ya muda vinapanda thamani. Yaani kadiri unavyozidi kuwa navyo vyenyewe vinaongeza thamani. Lakini sio tu kuongezeka thamani, lakini vinakuongezea wewe pesa. Sawa? Let's say sasa hivi mtu ameajiriwa, akaamua baada ya kupata mshahara wake akawa amesettle kiasi fulani pembeni, na baada ya muda labda akaamua akasema, let's say mfano, akasema mimi naamua kununua let's say chombo cha usafiri. Unaona? Ambacho napata hela huku kwenye mshahara, lakini pia hicho nacho kitakuwa kinaniongezea pesa. Au mwingine akaamua akasema mimi naanzisha side hustle fulani. Kibiashara tu cha pembeni ambacho kitakuwa kinaniingizia pesa. Ni ile hela aliyotoa kwenye hizi njia ameamua aifanyie asset nyingine. Na hizi assets ambazo unazinunua ndo ile njia ya tatu ndio kwa naiongelea, inaitwa investment. Maana yake kutoka kwenye hizi njia mbili, kiasi unachokipata unanunua assets, na ambayo njia ya tatu inaitwa nini? Investment. Kwa hiyo maana yake huku umetengeneza njia nyingine ya tatu au njia ya pili kutokana na njia hizi mojawapo ulizochagua ambayo itakuwa inakuingizia kipato. Na njia nzuri zaidi ya kuingizia kipato ni ile ambayo huhusiki kwa asilimia zote. Sawa? Manake kama upo kwenye ajira umenunua kitu ambacho unakuwepo au haupo, kinaweza kikaingiza hela. Kinaweza kikakuhitaji mwanzoni kuingiza effort fulani, lakini baada ya muda unaweza ukakiacha kikafanya nini? Kikaingiza. Sawa? Ya. Kwa hiyo hayo yote yanamsaidia mtu kufikia kwenye uhuru wa kifedha. Inategemea na mtu amechagua kitu gani. Sasa tuje kwenye masuala ya msingi sasa.
Kabla tujatoka hapo, umesema umezungumza kuhusu ili neno asset. Labda utupe mifano kwamba naweza kuwa nina ajira nikatumia fedha yangu kununua hizo asset.
Sawa.
Ni kama zipi sasa?
Sawa. Assets ziko nyingi sana. Assets ni nyingi sana. Na asset kuna hizi common ambazo kwa mfano hapa nimetoa mfano mtu ameajiriwa anaweza akaamua akasema bwana, mimi pesa ambayo nimeitenga kama akiba na nini niiwekeze kwenda kwenye nini? Kwenye assets. Kwa mfano nikasema mtu ananunua chombo cha usafiri. Assets ambazo zimezoeleka na zimejulikana kwa miaka mingi sana. Asset ya kwanza ni biashara. Biashara yenyewe pia ni asset. Mfano wewe si una ajira lakini ukaamua kununua labda hivyo bodaboda, ni ile ni biashara kwa sababu ni biashara ya usafiri, mtu atakuwa na au mwingine akaamua aanzishe genki akaweka mtu, hiyo ni biashara, lakini ni in a way ni investment, sawa, lakini pia ni biashara. Kwa investment huwa zinakuwa aidha moja ni biashara, lakini Inaweza pia ikawa tu ni mfumo fulani ambao watu wengine wameutengeneza, kwa mfano mifumo ya hisa au mifumo kama hii siku hizi tunaisikia UTT au nini. Hizo zote ni assets ambazo watu wanaweka hela na baada ya muda wanaweza kupata returns. Kwa assets unaweza ukaziamua wewe kuzitaja, lakini pia assets zinategemea na ufahamu wa mtu na kiwango cha maarifa ambacho mtu anacho. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, opportunities are invisible to the untrained minds. Yaani fursa huwa hazionekani kwa ufahamu ambao haujafunzwa. Tunaweza tukapita eneo moja, wewe ukaona fursa Tito, mimi nisione. Inategemeana tu na ufahamu na maarifa ambayo mtu anayo. Lakini assets ambazo zimezoeleka watu wengi wanazo, unajua kuna watu wana nyumba za kupangisha, sawa? Kuna watu wanaamua tu kujenga labda hoteli, watu wanajenga vitu vingi vingi. Inategemea tu na ufahamu wa mtu ambavyo anaweza kuperceive kwamba hiki ni fursa kutokana na hii hela ambayo nimeipata. Mtu anaweza akaona labda nikianzisha mimi biashara ya nguo au nikiamua nianzishe biashara fulani vya mtandaoni au nifanye kitu fulani, hizo zote ni assets kwa sababu baada ya muda zina potential ya kukua na zikakuletea pesa. Sawa, nitoe mfano mwingine. Mtu, let's say tuchukulie mtu ni mwalimu, sawa? Mwalimu tu ameajiriwa. Walimu wengi wamebase kwenye profession, yani ile tu ujuzi wake wa kufundisha, yeye anajua kufundisha. Lakini mwalimu huyu huyu kutokana na kipato anachokipata anaweza akaanza kucreate biashara ambazo hizo biashara ndo assets zenyewe. Mfano, mwalimu yoyote ambaye anafundisha physics kwa wanafunzi wake na wanamuelewa, mwalimu huyu huyu pia anaweza hayo hayo masomo anayofundisha physics anaweza akarekodi na akaanza kuweka online na akajibrand kama mtaalamu wa physics. Manake hafikii tu wanafunzi ambao wako darasani kwake, lakini na wanafunzi wa maeneo mengine, sawa, ambao wanaweza wakawa anawafundisha. Na kuna watu ambao wana hela na wana watoto wao wanafeli hayo masomo, wanaweza wakakubuku wewe ukawa unaenda kuwafundisha masomo binafsi, private classes nyumbani, na wakakulipa kiasi unachotaka. Kwa hiyo kuna career yako, lakini kuna the business of your career. Yaani career yako unaweza ukaifanya biashara, sio tu kufundisha darasani, ukaendelea zaidi ya hapo. Sawa? Kwa mfano, tuchukulie, nipe mfano mwingine wa ajira nyingine yoyote. Tuitolee hapa.
Ajira nyingine yoyote, uandishi wa habari.
Uandishi wa habari. Kwa kuna mtu mwandishi, sawa, ambaye ameajiriwa labda na kituo fulani, lakini anaweza akaifanya hiyo hiyo taaluma yake kuwa nini? Kwa biashara. Kwa mfano sasa hivi tumeshuhudia milipuko ya online TV kibao, viko YouTube, viko Facebook, kote huko viko kibao. Mtu ameamua kuwa na interest kwenye, unakuta mwingine yeye ni habari za mpira tu, yeye anatafuta habari za mpira tu, mwingine inaweza kuwa ni habari za biashara tu, mwingine matukio yote hachagui, lakini ameajiriwa mahali. Na mfano mzuri mkubwa nikiongea hivyo watu wengi wanamfahamu, sio mpaka tumtaje hapa. Lakini ameajiriwa mahali kwenye kituo kikubwa na yeye anafanya pia hiyo biashara kwenye mitandao yake na inakuwa na analipwa kupitia matangazo yanayowekwa kwenye hizo pages zake. Hiyo ni biashara. Kwa kile ni kiasset kingine, analipwa kote huko analipwa na huko watu wanavyoweka matangazo kwenye akaunti zake analipwa. Sio, umenielewa hapo? Kwa hizo zote ni nini? Ni assets. Kwa assets zinaweza zinabadilika kutegemeana na ufahamu wa mtu ambavyo anaweza kugeuza kile kitu anachokifanya kuwa biashara. Kwa hakuna fixed kwamba asset ni hizi tu unaweza ukajua, hapana, kila mtu anaweza akabadilisha. Sawa?
Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Sawa. Kwa hiyo njia ya kwanza nimesema kwamba biashara yoyote ambayo mtu ameanza nayo kufanya. Mfano mimi anasema kwamba kuanzia leo nataka nianze kufanya biashara ya viatu. Nimeanza, hiyo ni biashara yangu ya kwanza, nataka nifike kwenye point ya uhuru wa kifedha sasa. Nimeanza na biashara yangu ya kuuza viatu. Kadiri biashara yangu inavyoendelea na kuwa na kipato ambacho nakitenga pembeni. Kadiri muda unavyoenda, kile kipato ambacho nakitenga pembeni kinaanza kuongezeka. Sasa kipato chochote ambacho umekitenga pembeni kama akiba, unashauriwa kwamba kipato chochote ambacho ni akiba kinatakiwa kiwekezwe. Kwa nini? Kwa sababu kipato ambacho umekiweka kama akiba hakizai. Pesa ukiweka kwenye kibubu, ukifika mwisho wa mwaka hautakuta imeongezeka unless kama ulikuwa unaendelea kuweka mwenyewe. Yaani haina mfumo wa kujizalisha yenyewe mpaka uingize kwenye mfumo mwingine izae. Kwa hiyo akiba ni nzuri, lakini akiba ambayo imewekezwa mahali ni nzuri zaidi. Sawa? Kwa hiyo manake unatengeneza kutoka kwenye biashara ya viatu, unatengeneza akiba, akiba unaiwekeza. Unakowekeza sasa ndo swali, unawekeza wapi? Manake unaweza ukawekeza kwenye biashara nyingine ambayo umepata ufahamu wa namna ya kuwekeza, au kama kuna ule mfano maarufu sana wa talanta. Kuna mtu ambaye alifukia talanta yake, alafu akaja akaambiwa, si ungewekeza basi kwa watu ambao wangekuwa wanatoa riba kama we ni muoga sana kurisk.
Unaona? Kwa hiyo maana kuna watu wa kundi hilo. Kama wewe mwenyewe uweze labda unasema kuweka biashara nyingine ambayo mwenyewe sitokuwepo, hapana. Tafuta mifumo ambayo ni rafiki, ambayo mtu anaweza kuweka hela na yeye hahusiki na riski yoyote. Kwa mfano siku hizi tumesikia mifumo kama UTT, watu wanaweka huko. Kuna hizi real estate ambazo unaweza kuanza kwa kiwango kidogo kama Watumishi Housing, wana hizo kampuni. Unaweza kuweka huko na haikuchukui wewe stress yoyote. Na ni njia nzuri ya kupata passive income. Siku zote tukisema uwezo wa kuweza kufikia kufanya maamuzi ya kifedha bila kuwa na kikwazo chochote. Cha kwanza, manake lazima mtu ambaye anafikia hiyo hatua itafikia mahali ana chanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Sawa? Manake hata tu tegemea njia moja. Ndio maana mwanzoni nilianza nikasema unaweza kuanza na biashara au ajira, lakini kutoka hapo una expand, manake hela yako ile inaingia kwenye asset nyingine. Hiyo asset manake inafanyika chanzo kingine. Na kutoka kwenye hii asset manake itazalisha labda asset nyingine, inakuwa ni chanzo kingine na chanzo kingine. Manake inapofikia hatua mtu ana vyanzo labda 5, 6, 7, mpaka niliwahi kusikia wakati mmoja Aliko Dangote, tajiri namba moja Afrika, na vyanzo zaidi ya 54. Unaona? Kwa hivyo vyote haiwezi katokea hata siku moja ambapo Dangote atatumia hela kuzidi mapato yanayotoka kwenye hivyo vyanzo 54. Haiwezekani. Ni ngumu, si ni sawa? Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinatakiwa kitokee. Maanake unaanzia kwenye njia labda ni biashara au ajira, lakini unatakiwa kuendelea kuexpand kuingia kwenye vyanzo vingine, vingine na vingine. Kwa hiyo hivi vyanzo vingine ndio hiyo niliyosema kwamba unakuwa unapata pesa, unanunua assets, assets zinakuletea utajiri na utajiri unakuletea nini? Uhuru. Sawa? Ehe. Sasa baada hayo yote nifike sasa mtu ambaye sasa hivi upo kwenye hatua ya kwanza. Sawa? Kwamba nataka kufika uhuru wa kifedha. Na ukijiangalia wewe sasa, hiyo ndo point yako ya kwanza. Unasema mimi labda nataka nichukue biashara au nichukue ajira, mfumo wote kati ya huo. Sasa nafanyaje nikiwa kwenye biashara au nafanyaje nikiwa kwenye hiyo ajira? Nafanya nini ili kufikia huko? Kipato chochote unachokipata kinapofika mkononi mwako, kipato chochote, hela yoyote inapofika, lazima ujenge mentality ya kwamba hicho kipato ni kama mtu amepewa chungwa. Unapopewa chungwa, kuna mbegu mle na kuna sehemu ya kula. Na ndivyo Mungu anavyofanya siku zote. Kwenye hela anayokupa, anakupa sehemu ya kula na sehemu ya mbegu. Sehemu ya mbegu ni nini? Sehemu ya mbegu ni ambayo itapandwa kuendeleza. Sehemu ya kula ni ambayo ni kwa ajili ya matumizi yako. Maanake kwenye kila hela inapokuja mkononi lazima uione kwa jicho hilo kwamba kuna sehemu hapa ambayo napaswa mimi kuirudisha kwenye mfumo ili iendelee kunizalishia, lakini nyingine sasa itaingia kwenye matumizi yangu binafsi. Na kwenye hatua za mwanzo za biashara au ajira, ni vema sana kama hela unayoipata usikimbilie haraka kwenda kwenye kuwekeza kwenye kitu kingine. Sawa? Lakini na hasa hii niongee na wale ambao ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara, hela inapopatikana, ukiachana na ile hela ambayo itaingia kwenye matumizi mengine mengine, lakini ni vema zaidi kuchukua hela na kuirudisha kwenye mfumo ule ule ambao umekuletea hela kwanza. Maana ile biashara yako ikue. Lakini mtu wa ajira anaweza pia na yeye akairudisha kwenye mambo mengine, hasa kwenye kujiboresha zaidi, kwa sababu hata kwenye ajira kuna uwezekano wa mtu kujiboresha zaidi na ukalipwa zaidi, ipo. Kwa sababu in a way wewe pia kuna uhitaji au matatizo unamtatulia bosi wako, si ndio? Kwa hiyo maana kama bosi huyu unaweza kumtatulia matatizo, inawezekana kuna mabosi wengine pia unaweza ukatatulia matatizo, au haiwezekani? Maana kuna mabosi wengine pia unaweza ukawafanyaje, ukawatatulia matatizo. Mimi nimewahi kusikia habari za watu ambao alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani, aka-apply kwenye kampuni nyingine pia, akajiboresha kwenye ujuzi aliokuwa anafanya, aka-apply sehemu nyingine, na baada ya ku-apply kule dau likapanda, akarudi kwa bosi wake wa mwanzo akamwambia naacha kazi. Kwa nini? Akamwambia nimepata simu ambayo ina mshahara mkubwa zaidi. Na huyu akaamua kumpandishia, akaona bwana usiondoke, mimi napandisha kiwango. Hizo zinawezekana na zinatokea. Kutokujua imaanisha zipo. Zipo. Unaona? Kwa hiyo kwenye kiasi unachokipata kiangalie kwa jicho hilo kwamba kuna mbegu, lakini pia vile vile kuna sehemu ya matumizi. Sasa mara nyingi sana wataalamu wengi wa kifedha huwa wanashauri hivi, ukipata kiasi chochote kwamba kuna 10%, sawa, ya zaka, si ndio? 10% ya zaka, lakini kuna 10% nyingine ya akiba, au anasemaga ya kujilipa wewe kwanza.
Sawa, pay yourself first, wengi wao wanasema hivyo, jilipe. Lakini kuna 10% nyingine ya uwekezaji. Sawa, 10% ya uwekezaji, na hasa uwekezaji kwenye maarifa. Sawa. Sasa siku zote kutoka kwenye pointi ya kwanza ambayo sasa hivi upo, kitu ambacho kitakusaidia ufike kwa haraka sana ni maarifa zaidi. Sawa, utachagua biashara, sawa, utachagua ajira kwamba ndio njia yako ya kufika, lakini kitu cha kwanza lazima uwe na maarifa. Na maarifa sana sana ni kujua pesa ni nini, pesa inazalishwaje. Kama ambavyo hapa mwanzoni nimekumegea kidogo kwamba pesa ni lazima uwe na sababu ya kulipa, utengeneze bidhaa, huduma au idea ulipwe. Hizo zote hizo, hii ni summary tu. Kuna vitu vingi vya kujua kuhusiana na hilo eneo. Lakini swala la pili, unawezaje kumanage pesa? Unawezaje kuiendo? Kadiri dunia inavyobadilika, mifumo inabadilika kumanage pesa. Tukiongelea miaka 20 iliyopita, hizi ambazo nimezitaja hapa, si UTT au nini, kuna zingine hazikuwepo, lakini sasa hivi zipo. Utajuaje? Ni lazima uwe mtu wa kujifunza zaidi. Lakini vile vile lazima ujue ni sehemu gani za kuwekeza pesa. Sawa? Na kwa nini maarifa? Mimi na wewe Tito ni shahidi kwamba kwa miezi kama sio 6 hapa au mwaka, kuna kundi kubwa sana la Watanzania limepigwa. Kulikuwa kuna vitu vimeibuka ibuka hapa. Kuna watu walipigwa hela. Wengi tu walipigwa. Kwa nini unadhani walipigwa? Kwa sababu hawana hayo maarifa. Kuna ile neno mstari maarufu sana unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Sio tu watu wenyewe, na pesa zao pia zinaangamia pamoja nao. Unaona? Ni kwa nini? Kwa sababu wanakosa maarifa. Mtu anakufuata, anakupa taarifa, anakuambia bwana, kuna dili fulani, kuna fursa fulani. Sasa unajua vitu vingi tunavyovisikia watu tunavisikia kwa chujio la akili za mtu mwingine. Kwamba mtu anapokufuata kukupa fursa fulani, anakuwa ameipima na kuichambua kwa kiwango chake yeye cha maarifa. Yeye kwa kiwango chake cha maarifa ameiona kwamba hii ni fursa. Kwa hiyo wewe unapoichukua, ukiangalia kiuhalisia, ufanye maamuzi kwa akili yako wewe. Umefanya based on taarifa alizokupa yeye. Lakini wewe kwa taarifa zako ulizonazo, kwa ufahamu wewe ulionao, umewezaje kuipima kwamba ile ni fursa? Sasa utajuaje kama ni fursa kweli au sio fursa kweli? Lazima uwe na wewe na maarifa, ujue pesa inazalishwaje. Mtu akikufuata akwambia hii ni fursa, lazima ukae umuulize, pesa inatengenezwaje kwenye hii fursa? Ni nini ambacho watu wanauza au wanatatua? Ni tatizo gani hao jamaa wanatatua wanaweza kugaranti kwamba kila siku watakuwa wanaweza kukurudishia asilimia fulani ya pesa kwenye mtaji wako? Lazima maswali kama hayo. Na kama ni fursa kweli, mtu yoyote awe na uwezo wa kukuelezea kwa lugha nyepesi ambayo hata mtoto wa miaka 8 anaielewa. Kwa sababu hicho ndo kipimo ambacho mtu kwamba anaweza, yani anaelewa ambacho anakiongelea. Mtu ambaye hawezi kuielezea fursa kwa lugha nyepesi ambayo hata mtoto mdogo anaweza kuelewa, hapo hamna fursa, ndo uhalisia. Kwa hiyo maarifa yanaweza kukulinda. Maarifa ni ulinzi kwako wewe, ili unajua unapotaka kuelekea uhuru wa kifedha, unataka kutoboa, zitakuja fursa nyingi, yatakuja mambo mengi. Sasa unawezaje kujilinda na kupoteza pesa na kuingia kwenye scheme ambazo watu wanaziitaga Ponzi scheme hizi? Au watu wengi wameingia kwenye mambo mengi mengi, tusije tukataja biashara za watu tukaleta matatizo. Lakini kuna matatizo mengi watu wameingia kwa sababu tu hawajui operations za pesa. Pesa inazalishwaje? Pesa unawezaje kumanage? Na unawezaje kufikia uhuru wa kifedha? Na unawezaje kwenda taratibu? Kwa sababu nikuhakikishie, uhuru wa kifedha hautatokea overnight. Sio leo umelala, kesho umeamka imekuwa haipo. Labda ubeti. Na ukibeti, tafuta watoto ambao wamewahi kubeti uone nini kimewatokea sasa hivi. Kwa sababu walikuwa hawajajiandaa, hawana ufahamu ambao una match na kiwango cha pesa walichopata. Kwa hiyo pesa wanapoteza. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza huko kwenye hii point, una ajira au una biashara, kitu cha kwanza hakikisha unaongeza kiwango chako cha maarifa kuhusu pesa. Kuna vitabu, kuna seminar, kuna workshops zote. Na kwa kusema hivyo, uniruhusu mtangazaji, siku ya Jumamosi mimi nimeandaa semina ya biashara pale Makumbusho. Sawa, Makumbusho School. Ni kama mwendo wa dakika 2 au dakika 3 kutoka kwenye stand ya Makumbusho pale. Ukiuliza tu Makumbusho Pre and Primary, kuna jengo kubwa pale jeupe limeandikwa Makumbusho School. Utafika pale. Ni Jumamosi ijayo kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 pale Makumbusho. Hakuna kiingilio.
Jumamosi ijayo kwa maana ya ya wiki hii, tarehe 16, okay.
Hii hapa inayokuja tarehe 16 ya wiki hii. Maana bado kama siku 3 hapa. Kuna hiyo semina pale Makumbusho. Ni bure na hakuna kiingilio. Utafika pale utakutana na wafanyabiashara wengine, tunabadilishana mawazo, kwa sababu unapotaka kwenda mahali, kuna mtu mmoja alisema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Wenzio unawapata wapi? Jumamosi watakuwepo pale wenzio. Sawa?
Wa kushirikishana. Na hata kama unasikia hiki kitu leo kuhusiana na uhuru wa kifedha na ukataka kukutana na watu wenye mawazo chanya.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia kiwango cha pesa ambacho sasa hivi unacho au hali ya kimaendeleo ulionayo sasa hivi ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka.
Ndio.
Watu watano ambao wanakuzunguka sasa hivi, marafiki zako wale ma best friends zako, ukiwakagua vizuri, anza tu waambie wewe unaingiza kiasi gani cha pesa kwa mwezi, au hata kama hana ile stable income, yani hana kiwango ambacho ni maalum, muulize tu kwa mwezi ile haraka haraka huwa kinaingia kiasi gani, yani ambacho kinapita kwenye mikono yako. Waulize au watu watano, alafu chukua wastani wao. Angalia wewe, ni kuhakikishie hautacheza mbali sana wastani wao, kama ndo watu ambao unaspend nao muda. Kwa hiyo ili kubadili hiyo, lazima pia ubadilishe na watu.
Naam.
Watu ambao unajizungushia.
Kutokana na muda natamani hapa pia huenda kuna mtu anataka kupata mawasiliano yako na umetangaza kwamba kuna semina siku ya Jumaa mosi, pengine tuko na maulizo ama anataka namna ya kufika. Hebu nambari yako tutajie hapa.
Sawa, mimi napatikana kwa namba hii ya simu.
Ndio.
0653
0653 41 89 13.
41 89 13. Ya 0653
0653 41 89 13.
41 89 13. Ya.
Hiyo nambari mtu akikupigia muda wote anakupata.
Akinipigia, akinitumia message au hata WhatsApp ananipata. Yeah.
Kwa kama na swali, pengine mtu anahitaji elimu zaidi, anahitaji mawasiliano na wewe kuzungumza zaidi masuala ya kifedha, biashara na kadhalika, anakupata kwa nambari hiyo.
Kabisa, bila shida.
Na wakati tunahitimisha, hebu tuambie una ujumbe gani kwa msikilizaji?
Sawa. Ujumbe nilionao kwa msikilizaji ni kwamba kitu cha kwanza cha msingi kufikia uhuru wa kifedha kwa mtu yoyote yule, kwanza ni point ambayo nilikuwa naikazia mwishoni, ni maarifa.
Ndio.
Lazima ujue kule unakotaka kuelekea, kwa sababu maarifa ni kama vile nuru.
Ndio.
Sawa? Uwezo ukatembea gizani siku zote, lazima utembee na nuru. Kwa hiyo maarifa ndo kama nuru ya kukuongoza kufika kwenye hiyo njia. Kuna neno moja huwa linasema kwamba njia yao wapumbavu huwachosha kwa kuwa hawajui namna ya kuiendea mji. Hawajui njia ya kuiendea mji. Njia unaijuaje? Kwa maarifa. Maarifa yatakusaidia hata kuepuka mitego iliyowekwa njiani kufikia uhuru wa kifedha.
Ndio.
Itakuepusha kutapeliwa, itakuepusha kupoteza muda kwa makosa ambayo sio ya lazima, kuepuka makosa mengi sana ya kifedha. Inategemea na kiwango cha maarifa. Kwa kama kuna kitu cha msingi ambacho unaweza kuanza nacho leo, vitabu vya fedha, wakufunzi wa fedha mitandaoni. Badilisha ratiba zako za kukaa mitandaoni. Tafuta watu ambao wanafundisha vitu vya msingi vya kukusaidia kufikia kwenye mafanikio ya kifedha. Vitabu, jitahidi kuwekeza kwenye vitabu, jitahidi kuwekeza YouTube. Tafuta watu ambao wanafundisha hivyo vitu, jifunze, jiongezee maarifa. Hilo ndio swala la msingi sana la kufanya.
Basi mimi nikushukuru sana. Nadhani pia tutapata wakati mwingine mzuri pia kuja kuzungumza mambo haya kwa kina zaidi.
Naam, asante sana.